Jina naitwa Tilo Anangie mwana wa Pakai. Na mwadilifu, ni kijana mtu wa watu. Mheshimiwa, nitazungumza mambo machache kwa sababu naamini nikizungumza vitu vingine nitakuwa napoteza muda. Muda mwenyewe saizi mheshimiwa umeisha. Nakumbuka mheshimiwa, mwaka wa kwanza ukiwa na mzee fulani unaogombea muhula wa kwanza, alikuwa mzee nani sijui, nilikuwa pale Njombe nilishuhudia, ukaja sasa safi sana. Mheshimiwa, kama mimi Tilo muda fulani nitaka geuke kama kero hapa Upami, eti wanasema mimi mara msumbufu. Juzi kati nilikuwa Kichiwa, mpaka taarifa imefika kwa mheshimiwa diwani kwamba eti Tilo sijui watu wakiwa wanakunywa pombe, mimi namwaga pombe. Wakati huo kuna ndugu yangu mtu wa anaitwa Herbert alinunia pombe ulanzi wa shilingi 500. Nikaingia ule ulanzi niuchukua, nikaingia kunywa kilabu cha pili. Ninapoingia kilabu cha pili akasema, ah, huyo Andrew huko huwa, kwa sababu sisi tukinunua ulanzi tukipeleka huko hatuhusiani. Mimi nikasema mimi ni mnywaji. Kuna ndugu yangu anaitwa Shukuru Sanga akachukua ule ulanzi akamwaga. Nikasema jamani, hela yenyewe mfukoni sina, ulanzi nimenunua, kwa nini nifanyiwe hivyo mheshimiwa? Lakini pia anyway, na mliokaa upande wa kwanza wa pili, huyo ni pale. Mheshimiwa, nikikuonyesha makovu nilionayo hapa, huwezi kusema ndio raia wa Upami. Samahani. Haya, fursa ya pili hiyo nimemaliza. Samahani mheshimiwa, mkutano wa leo wa juzi waliomzungumzia kwamba kuna 1 2 3, kuna mheshimiwa fulani ambaye ni huyu hapa, akasema huyo mtu kachunguzwe. Mimi mheshimiwa nilipo hapa ni mtu mwenye akili timamu, nimefanya biashara ndani ya miaka 8, nimetikisa mji wa Njombe kama anaitwa Manyanya. Kuna jamaa anaitwa Manyama, naye mwambie pale Njombe. Ni mtu anayejitambua, mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hata wewe swali siku moja ukasema ndio yule. Hiyo nimemaliza. Hebu tupewe fursa mheshimiwa. Mimi hapa nilipo na uwezo wa kufanya mambo makubwa ndani ya mwaka mmoja, isipokuwa nimefeli kutokana na changamoto. Sina maelezo mengi, nimemaliza. Kama nitakuwa nimeongea vibaya, mheshimiwa nisamehe.
Na nimefurahi, maswali hapa ni mengi ikiwemo na kumwaga pombe. Nashukuru sana. Upami oi. Rafiki yangu Tilo mwana wa Pakani, hila pombe tamaliza mwenyewe, sipeleki bungeni, sawa bwana? Wenyewe kupeleka bungeni ili sitapeleka. Lakini nimefurahi, wewe uko vizuri wala. Wewe mwamba uko timamu.